Baraka za Mungu zinatoka mbinguni, lakini zinakuja kwa wanadamu, zinapita kwa wanadamu. Wakati mwingine ukiwa na kibali, ukiwa na hii neema kibali, hii ndio neema inayoko connect na watu. Biblia inasema hii neema ilikuwa juu ya Esther. Esther alikuwa ni kama mtumwa. Biblia inasema wakati wanamtafuta malikia kwa mfalme, hii neema ya kibali ilikuwa juu ya malikia. Biblia inasema kwa sababu ya neema iliyokuwa juu yake akapendwa na watu wote, akapendwa na watu wote. Sikiliza, watu watakaosaidia hatima yako, watu watakaosaidia hatima yako Mungu ameweka hapa duniani. Mojawapo ya vitu ambavyo neema hii itafanya, itatengeneza moyo wako, itakupa unyenyekevu na itakufanya upatane na watu, itakufanya upatane na watu, utakuwa favored mbele za watu. Muda hauruhusu, muda hauruhusu kanisa, muda hauruhusu. Ningeongelea namna ambavyo hii neema ndio hiyo Mungu alisema kwa wana wa Israeli katika ile Kutoka sura ya 3 mstari wa 21, akasema neema itakuwa juu yenu, ndipo mtakapoenda kwa Wamisri mtawaambia mnipe chochote mnachotaka. Hii neema ya namna hiyo, neema inaitwa kibali, ni neema ambayo haina kabisa mlango, haina chumba cha utupu, haina an empty room. It does not allow empty room katika maisha ya mtu. Ni neema inayoleta katika hali ya utele. Anyway, naongea mambo mazito sijui, lakini unayaelewa. Unayaelewa. Wangapi wanayaelewa? Wangapi wanayaelewa? Hii neema, Zaburi 44 mstari wa 3. Zaburi 44 mstari wa 3. Biblia yako inasemaje? Zaburi 44 mstari wa 3. Zaburi 44 mstari wa 3. Kama mmechoka nisamehe. Bwana asifiwe. Wangapi wamechoka? Sababu ya chochote kile, wala si kwa upanga wao. Geukaje nako, si kwa upanga wako. Favor ya Mungu ikiwa juu yako, kuna vitu vingi utapata katika utele, kwa sababu ni neema inayoleta vitu kwa utele. Bwana Yesu asifiwe. Na kuombea kwa jina la Yesu, neema hii ikae juu ya maisha yako. Neema ikae juu ya maisha yako kwa jina la Yesu. Neema nyingine ya tatu tutakayoomba ni neema inayotusaidia, neema inayotutambulisha. Neema inayotutambulisha. It is called God's grace, God's grace of visibility. Hallelujah.
Amen.
Neema inayokutambulisha ni ya muhimu sana sana sana. Neema inayokutambulisha. Neema hii ikiwa katikati yako. Bwana asifiwe.
Amen.
Neema hii ikiwa katikati yako inaifanya sauti yako katika